Neno diabetes maana yake ni excessive urination, kukojoa sana. Kwa hiyo neno diabetes sio automatically kisukari. Ili iwe kisukari lazima kuwa neno mellitus. So diabetes mellitus maana yake ni kukojoa excessively. Mellitus maana yake ni something sweet, ni kitu kitamu, ni sweet like honey wakati mwingine wanasema. Kwa diabetes mellitus ndio kisukari ambacho watu wengi tunakifahamu. Ni kile kisukari ambacho unakuta mtu ana sukari nyingi kwenye damu na kwenye mkojo pia. Lakini sasa kuna diabetes ya pili inaitwa diabetes insipidus. Neno diabetes pale again excessive urination, insipidus maana yake ni tasteless urine, mkojo ambao sasa hauna ladha kwa sababu ni excessively diluted. Mtu anakojoa mkojo mwingi ambao uko highly diluted. Hii inatokana na moja ya mambo mawili. Either ni kwamba una upungufu wa uzalishaji wa hormone inaitwa antidiuretic hormone ADH, au utasikia watu wengine wanasema vasopressin. Hii ni hormone ambayo kazi yake ni kucontrol kiwango cha mkojo unachotoa. Ni antidiuretic, maana yake inazuia usikojoe sana, usipitilize kwenye kukojoa. Kwa hiyo ukiwa una uchache wa hii hormone, maana yake kwamba utakuwa unapitiliza kwenye kukojoa. Kwa watu wote ambao wana shida kwenye eneo la ubongo lao linazalisha hii hormone, pituitary gland posterior, ikitokea kwamba kuna shida, maana yake ni kwamba hautaweza kufanyaje? Hautaweza kuzalisha hiyo hormone ya kutosha kuweza kucontrol kiwango cha mkojo ambacho unatoa. Kwa hiyo utakuwa unakojoa tu moja kwa moja. Kila maji ukiyanywa utaenda kuyatoa moja kwa moja. Kwa hiyo utakuwa na kitu kinaitwa polyuria, unakuwa na over urination, unakojoa sana. Kwa hiyo kama unakojoa sana, maana yake utapungukiwa sana na maji kwenye mwili, utakuwa unapata kiu sana. Kwa hiyo unakuwa na polydipsia. Kwa ni mtu ambaye ana kiu nyingi, anakunywa sana maji, anakojoa sana. Sawa, sasa hiyo ni sababu mojawapo kwamba unawezekana unazalisha hormone kwa uchache sana, hii ADH hormone. Sasa inawezekana pia mtu mwingine akawa anazalisha hii hormone vizuri kwa kiwango kizuri na inafikia level ambayo inahitajika, lakini kisiwe detected kwenye eneo ambalo linahusika. Figo zako ndo zinahusika pale. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na nephrogenic diabetes insipidus, maana yake ni kwamba receptors ambazo zitakuwa zitambue hii hormone hazidetect ile hormone. Kwa hiyo mtu anakuwa pia anakojoa kupitiliza. Kwa hiyo cha kuelewa ni kwamba central na peripheral diabetes na hiyo nephrogenic ambayo tumeitaja hapo. Kwenye zile central maana yake shida imetokea kwenye ubongo. Sawa? Hizi central ambazo tumesema ni kama vile mtu amepata trauma, amepata ajali ikaathiri sehemu ya ubongo ambayo inahusika hapo. Inawezekana mtu amepata uvimbe kwenye ubongo, inawezekana mtu apata ugonjwa ambao umeinfiltrate pale kama sarcoidosis au ugonjwa kama TB. Haya magonjwa ambayo yanaweza yakaathiri ubongo, sawa? Haya yanaweza yakapelekea mtu akapata central diabetes insipidus. Sawa? Pia kwenye hii nephrogenic kuna madawa ambayo mtu anaweza akawa anatumia yakaenda yakaathiri hii ambayo ndo tumesema ni nephrogenic. Mfano, ikitokea mtu ambaye ana ugonjwa wa bipolar disease, bipolar disorder akawa anapewa dawa kama lithium, au mtu mwenye gout anatumia colchicine muda mrefu, zinaweza kaathiri figo yake, matokeo yake ni kwamba akashindwa kufanya kuconcentrate urine vizuri. Kubwa ni kwamba mtu anakuwa anakojoa mkojo mwingi uliokuwa highly diluted, excessively diluted, anapata kiu kwa anakunywa sana maji. Those are the main symptoms. Lakini yako mambo mengi ya kuzungumzia, lakini basically yale ambayo ni essential zaidi ni haya ambayo tumetaja hapa.